بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Tunaendelea na muhadhara wetu ambao tulianza siku ya jana, siku ya Jumamosi ya tarehe 2 ya Shaaban. Muhadhara huu uliendeshwa na Ustadhi Abu Daud ambaye leo atachelewa, si mimi mzungumzaji wa jana, lakini leo inshallah nitaendelea mimi kukamilisha risala hii ikiwa muda huo utatosha inshallah. Na muhadhara ulikuwa unaelezea kuhusiana na dharura fahmi alkitabi was sunna ala fahmi as-salaf as-salih, ulazima wa kuifahamu Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama kama walivyofahamu watu wema waliotangulia, ambao mmesoma mkaona as-salaf maana yake ima itakuwa ni masahaba au masahaba na tabiina na wanafunzi wao, au masahaba na wanafunzi wao na wanafunzi wa masahaba. Tunaposema kwamba tuifahamu Qur'ani kama walivyofahamu wao na hadithi kama walivyozielewa wao na kuzifanyia kazi kama walivyozifanyia kazi wao, huo ndio Uislamu wa sawa sawa. Kadhalika ikatajwa sababu kwa nini tufahamu tufuate ufahamu wa salaf, limadha fahamu salaf. Yakatajwa mambo 9 hapo kuonyesha namna wao walivyokuwa masahaba. Kadhalika zikatajwa ayat, aya mbalimbali zilizokuja kuelezea kuwasifu masahaba, nafasi yao ni ipi, nafasi yao ni ipi. Na leo insha Allah tutaanza katika ukurasa wa 4 kuelezea al-ahadithu fi fadlihim, hadithi zilizokuja kuelezea fadhila zao, ahadith zilizokuja kuelezea fadhila zao. Minha, miongoni mwa hizo hadithi, fi kutubil hadithi, zimo ndani ya vitabu vya hadithi, min kutubi fadaili sahaba, kutoka katika vitabu vinavyoelezea fadhila za masahaba. Katika vitabu vya hadithi ndani yake kuna milango imewekwa na vitabu vinaandika kitabu fadhilati kadha, fadhilati Abi Bakari, fadhilati Umar. Kwa hiyo ndani ya vile vitabu vya hadithi kuna ndani yake kuna vitabu vinavyoelezea fadhila za masahaba, yani kuna karatasi na milango imewekwa kuelezea fadhila za masahaba. Wa hadhihi ba'dhuha, na hizi ni baadhi yake ya hadithi hizo. Rawa ash-Shaykhani, amepokea ash-Shaykhani, amepokea mashekhe wawili Bukhari na Muslim, an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi inayosema khairu ummati qarni, khairu ummati qarni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema maneno haya kwamba watu bora katika umma wangu ni wa karne yangu. Karne ikiwa kwa maana ya miaka 100, basi itakuwa ni miaka 100 ile ya mwanzo. Na kama itakuwa karne kwa maana ya kizazi fulani kikiondoka, kikimalizika, ndo kikaja kizazi kingine, basi itakuwa inaweza kuwa zaidi ya miaka 100.
Lakini kama itachukuliwa karne kwa miaka 100 ni ile miaka 100 ya mwanzo. Kwa hiyo masahaba wote ndio watu bora. Sahaba wa mwisho kufa ni mwaka 110, ndio sahaba wa mwisho kufa. Khairu ummati qarni, watu bora ni karne yangu. Thumma alladhina yalunahum, kisha wanaofuatia hao. Kwa maana mwaka kuanzia mwaka 200 mpaka 299. Thumma alladhina yalunahum, kisha wanaofuatia hao kuanzia mwaka 300 mpaka 399. Kwa hiyo hizo ndo zinaitwa karne tatu bora. Ukisikia neno linasema kwamba watu wa karne tatu bora, wanakusudiwa ni hawa waliotajwa katika hadithi hii na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana tufuate Uislamu wa watu wa karne tatu zile bora za mwanzo katika hii dini, miaka 300 ile ya mwanzo. Qala Ibn Hajar rahimahullah, amesema al-Imam Ibn Hajar akifafanua maana ya hadithi hii akasema, wal muradu biqarni nabii sallallahu alayhi wasallam, na muradi makusudio ya karne ya Mtume. Aliposema karni, karne yangu, nini maana yake? Muradi wa karne ile ya Mtume fi hadha alhadithi, katika hadithi hii, as-sahabatu ni masahaba. Aliposema watu bora ni karne yangu, kama kusema vile watu bora ni masahaba wangu, anaokusudia hapo ni masahaba. Qauluhu, na kauli yake aliposema thumma alladhina yalunahum, kisha wanaofuatia hao, ai anakusudia alqarnu, ai maana yake alqarnu alladhi ba'dahum, ni karne iliyo baada yao. Kwa hiyo kama ile miaka 100, maana yake mwaka wa 200 huu, karne ile miaka 100 nyingine, yani miaka kuanzia mwaka 200 mpaka 299 huko. Wa humu tabi'un, na hao karne hiyo inayofuatia waliokuja baada yao ni at-tabi'un, wanaitwa at-tabi'un. Watu waliokuja baada ya masahaba ile karne ya pili wanaitwa at-tabi'un, wanafunzi wao wale masahaba wanaitwa at-tabi'un. Ukisikia neno tabi'ina ni nani? Maana ni wale wanafunzi wa masahaba waliofuatia wao. Thumma alladhina yalunahum, mara ya tatu hiyo, kisha wanaofuatia hao, wanaofuatia hawa wanafunzi wa masahaba, ai wana nane, wa hum atba'u tabi'in, wanaitwa atba'u tabi'in, mara nyingine wanaitwa tabi'u tabi'in, pia wanaitwa hivyo, wenye kuwafuatia tabi'ina, maana yake ni mwaka wa 300 sasa. Kwa hiyo hawa wanaitwa masahaba, wanafunzi wao waliofuatia mwaka mwingine wanaitwa at-tabi'un, na waliofuatia hao wanaitwa atba'u tabi'in. Hizi ndio karne tatu bora, hazijawahi kupatikana katika dunia, katika umma huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqtadha hadha alhadithu, na inahukumilia hadithi hii, yani kwa hivi ilivyozungumzwa tunanufaika, tunafaidika nini, tunachopata faida kwenye hadithi hii, baada ya kuwa tumeshajua kumbe maswahaba ni bora, ni bora. Kitu kingine tunachopata cha faida katika hadithi hii ni nini? Waqtadha hadha alhadith, na imehukumilia hadithi hii an takuna sahabatu, kuwa masahaba afdala min at-tabi'in, ndio watu bora kuliko wale tabi'ina, kuliko wanafunzi wao. Wattabi'una, yani an takuna at-tabi'un, wattabi'una, na hawa tabi'una hawa afdala, ni bora zaidi min atba'i tabi'in, kuliko wale waliofuatia. Kwa hiyo watu wa mwaka wa 100 ya kwanza ni bora kuliko watu wa miaka kuanzia mwaka 200. Watu wa miaka 200 ni bora kuliko watu wa miaka kuanzia mwaka 300. Kila pakienda ubora unapungua. Sikwambii mpaka kufika wakati wetu mwaka 1446. Maana ukitoa ile 300 bora unapata 1100. Imepita miaka 1100. Unaona sisi tutakuwa tuna mapungufu ya kiasi gani? Yaani ikiwa kila zile za matatu bora peke yake hawalingani, je, waliokuja mpaka kufika sisi hivi tulivyo, na baada ya hapo kutakuja nini sijui.
Allah ndo anajua. Kwa hiyo bila shaka tuna mapungufu mengi sana, miaka mingi imepita, Uislamu mpata dhaifu, umedhoofika sana katika historia. Imani, elimu, subira watu walionayo, wara, kujichunga, kuna mapungufu mengi tu. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Kadhalika rawa Muslimun, amepokea Imam Muslim wa Ahmad na Imam Ahmad hadithi 19566 katika Musnad Imam Ahmad, an Abi Musa al-Ash'ari, kutoka kwa sahaba Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, an-nujumu amanatun lis-samaa, nyota ni walinzi wa mbingu, ndio walinzi wa mbingu. Fa idha dhahabat an-nujumu, zikiondoka nyota, ata samaa ma tu'adu, nyota zikiondoka itajiliwa mbingu na kile kilichoahidiwa ambacho ni kiyama. Kwa sababu nyota zikiondoka mbinguni maana kutakuja kiyama. Wa idha an-nujumu nkadarat, kuja hivyo nyota zikiwa zimeshaondoka kinachofuatia ni kiyama. Kwa hiyo fa idha dhahabat an-nujumu, zikiondoka nyota, ata samaa ma tu'adu, nasema hivyo, ata samaa ma tu'adu. Tumeelewana? Itaijilia mbingu kile kilichoahidiwa ambacho ni nini? Ni kiyama, ndo ambacho kimeahidiwa kwenye mbingu. Wa ana amanatun li ashabi, na mimi ndiyo ni mlinzi wa masahaba wangu, ndiye mlinzi wa masahaba wangu. Kule kuwepo kwake Mtume hakuzuki bid'a, hakujazuka kadha. Likitokea jambo watu waenda kumuuliza, wanajibiwa, Qur'ani inashuka, wanakosolewa, mtu anaelekezwa katika jambo, analaumiwa, ni mlinzi huko. Fa idha dhahabtu, nikiondoka mimi, hata ashabi ma yu'adun, nikiondoka mimi, yani mlinzi ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallama, litawafika masahaba lile waliloahidiwa, jambo waliloahidiwa litawafika. Wanawachuoni wanasema wanakusudia kutokea kwa vita, mapigano baina yao, kuzuka kwa bid'a, kwa sababu kama bid'a ya makhawariji na arrafidha Shia imezuka wakati wa Ali bin Abi Talib, masahaba wakiwepo. Kadhalika bid'a al-qadariyya, tofautisheni, sio qadiria, hiyo ni kundi lingine. Nasema al-qadariyya, kuna kundi lilizuka Iraqi inaitwa Basra al-Qadariyya, linaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajui jambo mpaka litokee, yani al-amru unufun, jambo mambo yanatokea tu, hayana utangulizi, kwamba Allah hakuwa amejua kabla. Allah la qadara, Allah hakuwa amejua, amekadiria hapo kabla, imetokea tu hivyo ghafla. Likitokea Allah ndo anajua. Kama kuna ajali, magari yamegongana, baada ya kugongana ndo Allah amejua, yani hakuwa amejua kabla hapo itatokea. Wakati akina Abdullah ibn Umar wapo, wakalikataa jambo hili na wakazungumza maneno mabaya kwa wale watu waliokuja kuwauliza, waambieni kwamba anni bari'un minhum, mimi niko mbali na watu hao, wa annahum buraa'u minni, na wao wako mbali na mimi. Masahaba anazungumza maneno kama hayo. Kwa hiyo kuzuka baadhi ya migogoro na baadhi ya makundi mapotofu, hayo ndio ambayo amekusudia, wanasema wanawachuoni wanasema hivyo. Lakini nukta muhimu yani tunayokusudia ni hii ya mwisho sasa kuhusu masahaba. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa ashabi amanatun li ummati, na masahaba wangu ni walinzi wa umma wangu. Kwa hiyo walinzi wa umma huu ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idha dhahaba ashabi, wakiondoka masahaba wangu wakawa wamekufa hawapo, ata ummati ma yu'adun, utafikwa umma wangu na lile waliloahidiwa. Hapo mambo ya uzushi mbalimbali, khilafat, kutanuka kwa khilafu watu, lakini pia ujinga kuenea katika alama za kiyama. Yurfa'ul ilmu, elimu itaondoshwa.
Wa yathbut aljahl, na ujinga utakuwa ndio upo kwa watu wengi. Leo Waislamu wengi ndio wasiojua kuliko wanaojua. Hata ukichukua jamii ukaangalia wanaojua kusoma Qur'ani na wasiojua, wengi wasiojua. Wasiojua maana yake ndio usiseme. Inawezekana nyumba nzima mnaishi mtu hajui kwamba akisema tabati yada abi lahabin wa tabba amesema nini, kuanzia baba, mama na watoto wake pia hafahamu. Bila shaka kutakuwa na taksir na mapungufu mengi. Watu katika mambo ya mirathi kutakuwa kuna matatizo, katika mambo ya talaka kutakuwa na matatizo, kwa sababu sheria haijulikani. Na Allah ameleta Qur'ani ili watu wapate kumbuka. Sadi wal Qur'ani dhi dhikri. Qur'ani imeletwa watu kwa sababu Qur'ani adhikr ni ukumbusho, lakini kwa mtu ambaye anakumbuka. Dhalika Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anasema kwamba ukumbusho utamfaa yule mwenye kunufaika. Sayadhakkaru man yakhsha, yule mwenye kuogopa. Lakini utaogopaje na wewe hujui? Na kila mtu unavyomjua Mola wako ndio unavyomuogopa. Inma yakhsha Allah min ibadihi ulama, wanamuogopa sana na kumcha Allah ni wanawachuoni. Sio kasema hao mashekhe wenyewe pia siku hizi hakuna kitu. Hapana, ukimwona hivyo si anayekusudiwa na aya hii. Lakini mtu anayemjua Mola wake ar-Rabbaniyu, mtu ambaye ukisema mwanachuoni anayekusudiwa ar-Rabbani ni yule ambaye anafanya kwa mujibu wa ilmu, anafanya amali kwa mujibu wa ilmu ya vile alivyojifunza, huyo ndio anayekusudiwa. Ama kama mtu mzungumzaji tu, mara fanya kadha mara fanya kadha, na mara nyingine pia mtu kufanya maasi, anaweza mtu akatokea kufanya maasi, lakini bado mtu halijamtoa katika wema wake, lau kama mtu akarudi akatubu. Kwa sababu pia katika watu wema Allah alivyowataja katika Qur'ani kwamba ni wale ambao idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim. Kwa hiyo haraka mtu wasio watu wenye kuendelea kwenye madhambi makubwa, ndio sifa yao, si watu hivyo. Kwa maana upande wa mema yao ni mengi kuliko upande wa maasi yao. Lakini tukitafutana hakuna mtu hakosei, lakini kila mtu unapokuwa karibu na Mola wako ndio inapokuwa uchache katika makosa yako, kwa sababu ile hofu kumuogopa na kule kumjua na kule kuwa mtu wa ibada, ibada mara kwa mara. Almuhimu kwamba masahaba ndio walinzi wa umma huu. Kwa hiyo kukua kwamba sisi tufuate ufahamu wao, tumefuata ufahamu wa watu ambao waliachiwa umma kuulinda. Hawakuwa na khiana katika kueleza dini, hawakuficha jambo katika dini kwamba hili hawalisemi, la, wamesema vile walivyopata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni walinzi katika umma huu. Kadhalika hadithi ya tatu, rawa Sheikhani wa ghayruhuma an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, wamepokea mashekhe wawili Bukhari na Muslim kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri sahaba radhiyallahu anhu, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba wangu, msiwatukane masahaba wangu. Falau anna ahadakum, lau mmoja wenu, anfaqa mithla uhudin dhahaba, alitoa sadaka ya dhahabu mithli ya mlima Uhudi, mfano wa mlima Uhudi. Kwa watu waliokwenda Madina wanaojua mlima Uhudi, wewe umetoa sadaka ya dhahabu kama mlima Uhudi namna ulivyo ukubwa wake, lau kama mmoja ametoa hivyo, basi ma balagha mudda ahadihim, asingefikia kibaba cha mmoja wao. Sahaba ameleta sadaka ya kibaba, kibaba kimoja, kibaba majua kama kilo moja hivi na kidogo. Wewe umeleta dhahabu mlima mzima wa Uhud, asingefikia kibaba cha sahaba, wala nasifa, wala nusu ya kibaba cha sahaba. Lau alete nusu kibaba, si kibaba kizima, hautamfikia. Hapa wakiambiwa masahaba wenyewe kwa wenyewe, masahaba waliosilimu mwanzo, kuna mmoja katika masahaba alimkejeli sahaba mwenzie kwa kuwa ni mtu mweusi. Wale miongoni mwa masahaba wenyewe, mmoja katika wale Waarabu alimkejeli mmoja katika masahaba kwa sababu ya rangi yake, mama yake mtu mweusi amezaliwa hivyo, Bilali au mwingine katika masahaba. Habari zilipomfika Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza maneno haya, yani anafananisha sahaba aliyosilimu mwanzo na aliyokuja Baadaye wamepishana. Sasa sikwambii watu wengine wasiokuwa masahaba. Siku moja tulikuwa tumesoma hadithi hii, kuna bwana mmoja mshia yuko msikitini, akasema kwamba sasa Mtume anaambia msiwatukane maswahaba wangu, anamwambia nani? Na wakati huo kwa maswahaba tu wenyewe, atawaambiaje msiwatukane maswahaba wangu? Au wengine walikuwa ni nani? Yani shubha kama hii inaweza ikaletwa. Nikaambia hapana, maneno yako wazi kielimu, wala haihitaji maswali, lakini kama mtu atakuleta utata, nikamwambia hata mzazi anaweza kuwa na watoto wake wawili, yule mkubwa akimpiga mdogo akamwambia usinipigie mwanangu, huyu mkubwa anakuwa wa nani? Amemkana. Hii ni maneno lugha, yani watu wanaweza kuzungumza kama hivyo. Kama vile ukamwambia mtoto kwamba wewe usikia, chezea hicho kiwembe basi, ukampa. Kwa maana ndio achukue aanze kuchezea. Ni aina ya kukemea. Kwa hiyo katika kuzungumza pia unaweza kumwambia mtu kwamba niachieni mwanangu, lakini unawaambia wale ni ndugu zake amezaliwa nao, kaka zake, kwamba niachie, usinipigie mwanangu, nitoa chapa. Ni lugha inazungumza kwa kukemea, mara nyingine inakuja kwa kukemea. Kwa hiyo lakini hapa alikuwa anazungumza masahaba wale wa mwanzo na kukemea lile jambo lilofanyika kwamba hapana, usiwa lau kama fadhila alizokuwa nazo wale watu waliosilimu mwanzo. Na hivyo ndio Qur'ani inavyosema watu waliosilimu mwanzo namna walivyo. Ukisoma aya ya 10 ya surati Al-Hadid iko wazi, Allah anazungumza hivyo kuhusu masahaba wao kwa wao wampishana katika daraja. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal, hawalingani sawa miongoni mwenu wale ambao anfaqa, walitoa sadaka, min qabli al-fathi, kabla ya fathu. Wengine sema kabla fathu Makkah, wengine kabla ya sulhu ya Hudaybiyah, walitoa sadaka, waqatala, na wakapigana vita. Ulaika a'zamu darajatan, hao wana daraja kubwa zaidi, min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, kuliko wale waliotoa sadaka baadaye na wakapigana baadaye. Lakini wote ni nini? Masahaba. Wa kullan, na wote hao wale wa mwanzo na hao wa baadaye, wa'ada Allahu alhusna, Allah amewaahidi pepo. Masahaba wote wataingia peponi, lakini hawa wa mwanzo waliokuwa kabla Maka haijakombolewa wana fadhila zaidi kuliko walioslimu baadaye. Kadhalika dini ndio ilivyo hivyo pia. Watu walioanza mwanzo katika jambo wakaliasisi hawawezi kufanana na watakao kuja baadaye. Fadhila zitarudi kwa wale watu wa mwanzo waliolianzisha jambo lile. Hadithi nyingine ya nne, wa fi hadithi alfirqati najia, na katika hadithi inayoelezea kundi lenye kuokoka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wataftariqu ummati, na utagawanyika umma wangu, ala 73 millatan, katika makundi 73. Waislamu sio makafiri, wale ni ummatu ad-da'wa hawamu, wanazungumza ummatul ijaba, wale ambao wamekubali Uislamu watagawika makundi 73 katika umma huu. Kulluhum fi nnari, wote wataingia motoni. Sawa sawa, mtu aweza kuingia motoni kwa bid'a, hata kama baadaye atatolewa na Allah, kwa sababu mtu ambaye atakaa motoni milele ni yule ambaye amekufa na ushirikina. Lakini mtu ambaye amekufa hana dhambi ya ushirikina hatokaa motoni milele. Inawezekana Allah akamsamehe mwanzo wakati wa hisabu, hiyo ndio itikadi ya sunna, au akamuingiza motoni akamwadhibu kiasi cha ile dhambi aliyokufa nayo katika madhambi makubwa. Amekufa mtu mwizi, msengenyaji, amekufa na dhambi kama hizo, ana zina, Allah atuhifadhi na hayo. Amekufa mtu ana madhambi makubwa amedumu nayo, huenda Allah akamsamehe mwanzo katika hisabu, au akamtia motoni akamwadhibu kiasi cha ile dhambi aliyofanya. Kadhalika bid'a pia, anaweza mtu akatiwa motoni kwa bid'a. Akisema kulluhum fi nari, si kwamba atakaa motoni milele watu. Inawezekana mtu amekufa na bid'a, hana shirki, lakini Allah akamwadhibu kiasi cha ile dhambi alionayo. Na ndio maana zimekuja hadithi kueleza hivyo. Hata katika Riyadhus Salihin ziko hadithi, mtu atatolewa motoni, katika kuna watu watatolewa motoni, mwingine moto umemtafuna moto mpaka ametoka, hawezi kutembea, anatambaa, amekuwa mweusi kama makaa. Ataambiwa kuna mto ataingizwa kwa ajili ya kuoshwa, lakini wataingizwa peponi. Watu wa peponi watawajua kwamba hawa wamekaa motoni muda mrefu, watakuwa wanawaita jahannamiyun, kama vile utani.
Mpaka wale watakuja kumwambia Allah kwamba bwana, wanatucheka watu peponi, wanatujua tumekaa katika moto muda mrefu, baadaye watatiwa katika mto, wataoshwa, alafu watarudi katika hali ya kawaida. Lakini waliingia motoni kwa sababu ya madhambi makubwa. Ama makafiri, wanafiki, washirikina watadumu motoni milele. Lakini mtu amekufa ana madhambi makubwa, miongoni mwa hayo ni bid'a, amekufa amedumu nayo, atachomwa, ima atasamehewa mwanzo wa hesabu au atachomwa na Allah subhanahu wa ta'ala, itaingia katika madhambi makubwa. Labda iwe bid'a ambayo mtu inamtia kwenye kufuru, hiyo ni kweli mtu atakaa motoni milele. Kwa hiyo kulluhum fi nari, wote wataingia motoni, illa millatan wahidatan, isipokuwa kundi moja peke yake. Qalu, masahaba wakauliza, waman hiya, ni kundi gani hilo? Ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, akasema, ma ana alaihi wa ashabi, lile ambalo mimi nipo juu yake na masahaba wangu, kama hivi nilivyo mimi na masahaba wangu. Muislamu yoyote atakayeiga Uislamu kama huu wangu na masahaba wangu, huyo ni katika kundi la peponi. Kwa hiyo hakuna mtu maalum mtu wa peponi yuko anatembea sasa hivi duniani kwamba huyu wa peponi, hilo analijua ni Allah. Lakini wakati wa masahaba, kwa sababu wapo walibashiriwa pepo, wapo walibashiriwa pepo, zinakuja salamu, Jibril analeta salamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anakusalimia, namsalimia Bibi Khadija, anasalimiwa na Mola wake, msalimie Saad bin Muadhi, anasalimiwa na Mola wake, salamu zimetoka mbinguni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika watu mbashiriwa pepo, masahaba mbalimbali, akina Bilali na wengine, masahaba 10 maarufun, lakini na wengine wabashiriwa pepo katika maeneo mbalimbali. Lakini kusema sasa hivi kwamba sisi tukisema kwamba tufuate njia ya masahaba kwamba hawa walifanya watu wa peponi, hawa ndio wameshaokoka, si kweli. Tumeokoka vipi sasa na bado hatujafa wala hiyo pepo yenyewe bado haijafika? Mtakuwa tujidanganya. Sisi tunachozungumza kwamba mtu mwenye kufuata Uislamu kama wa Mtume na masahaba, huyo atakuwa katika kundi lenye kuokoka. Ndio tunavyozungumza hivyo, kwa sababu maandiko yako hivyo. Kwa hiyo sisi na wengine na wengine, nyinyi na tunatakiwa tufuate Uislamu kama waliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, kwa sababu Mtume alipotaja kundi lenye kuokoka alisema ma ana alayhi al-yawma wa ashabi. Wa fi musannaf ibn Abi Shaybah an Wathilata ibn al-Asqa, na imekuja katika musannaf ya al-Imam ibn Abi Shayba kutoka kwa sahaba anaitwa Wathila ibn al-Asqa. Anataja kuna sahaba alikuwa na mbio, anaweza kuwatanguliza mkenda huko, yeye akaanza kuwafuata kukimbia. Salama ibn al-Aqwa, naam, Salama ibn al-Aqwa radhiyallahu anhu. Huyu ni Wathila ibn al-Asqa, si Salama ibn al-Aqwa. Salama pia anaitwa mwanamume, ni mwanamume Salama. Ndio. Kwa majina anaitwa mwanamume na mwanamke, kuna majina yanaitwa hivyo. Lakini Salama huyu ni mwanamume, Salama ibn al-Aqwa. Lakini inategemea jamii ilivyo. Sio kama ukampata mtoto wako kiume ukamuita Salama ikawa italeta tabu, kwa sababu labda jamii haijazoea kutumia jina kama hilo kwa wanaume. Almuhim, Wathila anasema radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tazaluna bikhairin. Hapa bado tunazungumza fadhila za hawa masahaba ambao sisi tunatakiwa tufuate mwenendo wao. La tazaluna bikhairin, hamtaacha kuwa katika khairi, yani mmo katika khairi, maadama fikum, muda wa kuwa kuna miongoni mwenu marraani, yule aliyeniona mimi, wasahabani, na aliyesuhubiana na mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia hivyo, mtakuwa katika khairi muda wa kuwa miongoni mwenu kuna mtu aliniona mimi na akasuhubiana na mimi. Manake nani huyo? Sahaba ndio alimuona yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akasuhubiana naye. Kwa hiyo mkiwa naye mtu huyo, nyinyi mmo katika khairi. Kisha akasema tena, wallahi, na hapa kwa Allah, la tazaluna bikhairin, hamtaacha kuwa mmo katika khairi, maadama fikum, muda wa kuwa miongoni mwenu yupo man, yule ambaye raa, amemuona, man raani, aliyeniona mimi. Kwani nani hao? Attabi'un. Akiwemo huyo miongoni mwenu, nyinyi mmo katika khairi. Wasahaba man sahabani, na alisuhubiana na yule aliyesuhubiana na mimi. Kwa hiyo akiwemo sahaba miongoni mwenu au akiwa mwanafunzi wa masahaba, basi nyinyi mpo katika khairi.
Sisi huku tuna nani? Aliyemuona nani? Bila shaka tuko mbali sana. Kwa hiyo wale watu wa mwanzo walikuwa katika khairi nyingi. Kadhalika katika fadhila za masahaba, hadithi ya mwisho ya sita, hadithu al-Irbad ibn Sariyata as-Sulami radiyallahu anhu, sahaba anaitwa al-Irbad ibn Sariyah. Hadithi hii maarufu kwa watu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, usikum bitaqwallahi, na kuhusieni kumcha Allah, wasam'i wat-ta'a, na kuhusieni kuwa wasikivu na watiifu. Yanakusudia kwa yule ambaye atatawala. Mtu akishakaa juu basi sawa sawa amepata kwa kuchaguliwa na watu, au amekaa amepata kwa kufanya nini? Kwa kuwazidi nguvu. Maana yake asingekaa pale bila kuwa yeye amewazidi. Kama umuweza kaa wewe. Kule kukaa juu ni alama kwamba hamumuwezi tena. Kwa hiyo kuwa mtawala inaweza kwa mambo mawili. Inawezekana watu wamemchagua, lakini inawezekana pia amepambana. Watu katika nchi mbalimbali, mtu mtu wanajeshi, mtu yuko msituni amepigana na serikali akaipindua, amfanya kadha, lakini akishakaa pale tayari ni kiongozi. Kwa hiyo akishakaa hapo mtiini katika mambo ambayo sio ya maasi. Kadhalika kuweni wasikivu. Fa innahu man ya'ish minkum wa in 'abdun habashiyun, wa in 'abdun habashiyun, ijapokuwa ni mtumwa wa Kihabeshi, yani sio Mwarabu Mkureishi, lakini amekuwa ni mtawala, basi pia mtiini. Na hadithi nyingine zimeleta mambo mbalimbali, hata kama kichwa chake kama zabibu, zabibu kavu ile. Imekuja nyingine hata kama nywele zake nywele za koto zile, nywele za kibantu, pia mtiini. Yani kwa maana kama vile ukimuona alivyokaa kaa hapendezi, pia akakuwa mtawala, msikilizeni. Hiyo sababu mtu gani takutii vipi? Angalia kichwa chake. Ndio, lakini ndio ametawala. Wewe mwenye kichwa kizuri mbona hujakaa pale ukawa kiongozi? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa muongozo na manhaji ya namna ya kuishi na watawala, kwamba watu wajitahidi kuwa wasikivu wanapokuwa wametawaliwa na mtu, hata kama wao hawampendi. Fa innahu man yaish minkum, hakika yule ambaye ataishi miongoni mwenu, atakayepewa umri mrefu, yara ikhtilafan kathira, ataona tofauti nyingi, ataona tofauti nyingi katika dini humu, ataona tofauti nyingi. Anaambia masahaba, kama mmoja wenu ataishi, na kweli watu walikuja kuona huko, kama akina Uthman, akina Ali bin Abi Talib na wengine, waliona baadhi ya mambo ambayo hawakuwa wakijua kwamba itatokea mambo kama hayo hapo mwanzo kabla. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja kwamba khilafu zitakuwa nyingi, ili lipo, hatuwezi kulipinga, maana tayari ishatajwa. Lakini akatoa mwongozo akasema, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na tahadharini na mambo ya kuzushwa. Kwa maana zinapotokea khilafu nyingi, tafuteni Uislamu ule wa mwanzo aliofundisha Mtume ni upi, na yale yaliyozushwa yote yaacheni nayo. Fa innaha dhalalatun, kwa sababu hayo yaliyozushwa ni upotevu, hata kama imenasibishwa na dini, lakini ni upotevu. Faman adraka dhalika minkum, yule atakayediriki hilo miongoni mwenu, naambia masahaba, akaishi akadiriki hilo la kuzushwa mambo katika dini, fa alayhi bisunnati, basi alazimiane, ajilazimishe na mwenendo wangu mimi ule anaoujua Uislamu wangu mimi ambao mnaniona nao leo. Atakayepewa umri akayaona hayo mambo ya kuzushwa huko mbele, alazimiane na ule Uislamu wangu mimi, sunna kwa maana mwenendo wangu, wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, na mwenendo wa makhalifa wema wenye kuongozwa, ar-rashidina wema, al-mahdiyina wenye kuongozwa. Kwa hiyo anitizame Uislamu nilionao mimi na Uislamu wa makhalifa watakaokuja baada yangu mimi hao. Kwa hiyo Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, waangalie Uislamu wao. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza wakati wa kuwa hitilafu zimekuwa nyingi katika mambo ya dini, sisi tuangalie Uislamu wa wale watu wa Mwanzo yeye alikuwaje na masahaba wake walikuwaje, ndio mahali pa kumaliza mzozo. Addu alaiha bin nawajidh, ziumeni sunna hizo au mienendo hiyo, bin nawajidhi, kwa meno ya magego, meno ambayo yanang'ata na kuuma vitu vigumu. Ukitafuna kitu kigumu wapeleka huko, na vitu laini ukitafuta malai sio nini waleta hapa mbele, meno ya mbele. Sio hayo sunna. Ukitaka uishike peleka huko, kamata na meno hayo ya nyuma hayo, isije kukuponyoka bure. Kwa hiyo hayo ni maneno ya msisitizo kwamba mtu ajitahidi kulazimiana na dini, hata kama wakati wa mambo magumu yeye ashike dini yake asiachane nayo, mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qauluhu sallallahu alaihi wasallam, kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema fa alaihi bisunnati, basi alazimiane na mwenendo wangu, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, na mwenendo wa makhalifa wangu wema wenye kuongozwa. La yufidu, haimaanishi anna lilkhulafai ar-rashidina, kwamba hawa makhalifa wema wanayo sunnatan, wana sunna nyingine tuttabau, yenye kufuatwa, duna sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kinyume na sunna za Mtume. Sio maana yake kwamba fuata sunna zangu na sunna za makhalifa, kwamba Mtume na sunna zake na masahaba na nini wana sunna zao, kama baadhi ya watu wa shubuhati wanasema hivyo kwamba kwa maana nyinyi masahaba walikuja na sunna zao nyingine. Maana yake si hiyo. Na hapa kuna maneno ya wanawachuoni tafafanua neno hili maana yake nini. Kwa hiyo haina maana ya kwamba makhalifa walikuwa na sunna zao nyingine zenye kufuatwa kinyume na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falmuradu bi sunnati al-khulafai ar-rashidin, makusudio na muradi wa sunna za makhalifa wema, ay tariqatuhum, ni ile njia yao, almuwafiqatu, yenye kuwafikiana, litariqatihi sallallahu alaihi wasallam, na njia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fuateni mwenendo wangu na mwenendo wa maswahaba unaowafikiana na mwenendo wangu. Kama utavyosema kwamba mtu anamwambia kama hamkunikuta mimi basi sawa, au sema kwamba nitakusomesha mimi au atakusomesha huyu mwanafunzi wangu. Tumeelewana? Atakufundisha mafunzo ambayo nimemfundisha mimi pia. Hakuna tofauti yani. Hakuna tofauti. Lakini ameleta ufafanuzi aqwalu baadhi ulama, kauli za baadhi ya maulama fi bayani maana qaulihi sallallahu alaihi wasallam, katika kubainisha maana ya kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin. Nini maana yake aliposema na sunna za makhalifa wangu wema? Maana yake ni nini? Kwamba hawa makhalifa wana sunna nyingine au ina maana gani? Kwa hiyo pia Sheikh hafidhahullah ta'ala, Sheikh Al-Mazrui ameiweka nukta hii akiifafanua. Kwanza akataja maneno ya Ibn Taymiyyah, kadhalika mashaikh ya Sheikh Salih Al-Fullani, kadhalika kuna maneno ya Ibn Hazm. Ametaja maulama watatu hao wakitaja jambo hilo, wakifafanua jambo hilo. Akasema qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, amesema Ibn Taymiyyah rahimahullah akifafanua maana ya neno hilo akasema wama sannahu khulafa'uhu ar-rashidun fa innama sannuhu biamrihi fahuwa min sunnatihi, na sunna yoyote walioifanya makhalifa wema, wama sannahu, na sunna yoyote ambayo wameifanya khulafa'uhu ar-rashidun, makhalifa wema, makhalifa wake wema, na sunna yoyote ambayo wameifanya makhalifa wake wema, yani makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innama sannuhu, kwa hakika wameifanya sunna hiyo biamrihi, kwa amri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna jambo ambalo wamelifanya Abu Bakar, Umar, Uthman na Ali bin Abi Talib kinyume na vile walivyofunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna jambo hilo. Kwa hiyo ukiona jambo lolote wamelifanya wao katika sunna, basi lina maelekezo ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio walivyoelewa hivyo kutoka kwa Mtume. Fa huwa min sunnatihi, kwa hiyo jambo hilo linakuwa ni miongoni mwa sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo alilolifanya linakuwa ni miongoni mwa sunna za nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano leo Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuswali tarawih siku mbili au tatu msikitini.
Baadaye akaswali nyumbani. Na wakati wa Abubakar wote watu wakiswali nyumbani. Alipokuja Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu akarudisha msikitini, akaweka maimamu wawili, Tamimu Abu Musa nafikiri na Tamimu Dari, akawacha maimamu wawili wanaswalisha, maimamu wawili wanaanza usiku mpaka alfajiri wenyewe ndio wakivyoswali. Kwa hiyo hauwezi kusema kwamba Umar bin Khattab ameleta bid'a hii, ameileta. Hapana, kwa kuwa mtume aliwahi kufanya, alafu baadaye akarudisha akaswali nyumbani, akatoa sababu kwamba anaogopa itafaradhishwa, watu wanajia sana. Na wakati wa Abubakar wote watu wakuwa wanaswali msikitini jamaa, kama wakiswali mtu tofauti tofauti, kila mtu anaswali kivyake, haikuwa akiswali jamaa. Umar bin Khattab akaileta jamaa, kuswaliwa jamaa, lakini watu wakiswali kila mtu kivyake, akaweka maimamu akawa anaswalisha. Hauwezi kusema ameleta bid'a kwa sababu ina asli. Kwa hiyo ukiona kuna sahaba katika makhalifa amefanya jambo lina asli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala kuandikwa Qur'ani si kwamba ni uzushi, kwa sababu wakati wa Mtume watu wakiandika, lakini haikuwa pamoja, wakiandika kwenye ngozi, kwenye mifupa hii ya mabega hii ya nyama wakiandika. Kwa hiyo utakuta sahaba huyu ana sura hizi, mwingine ana sura hizi, mwingine ana juzu kadhaa, mwingine ana nusu ya sura. Mtume akawakataza wasiandike Qur'ani, wasikusanye, kwa sababu na hadithi zinazungumzwa Qur'ani na hadithi wakati mmoja, watakuja kuchanganya. Baada ya kufa Mtume kuchanganya hakuna, Qur'ani inafahamika. Na ndio maana ilivyokusanywa Qur'ani wakakusanya, wakatafuta masahaba saba wale sita waliokuwa mahufadhi na wameandika, wakaja pale wakaleta wote waseme, kila mmoja aya hii aseme huyu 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 huyu, ikawa inakusanywa Qur'ani kwa namna hiyo. Huwezi kusema mbona Qur'ani imekusanywa, sio uzushi, kwa sababu sababu iliyofanya isikusanywe pale mwanzo imeondoka, hakuna tena kutatiza. Hauwezi kufananisha na jambo lingine sasa utalo lizusha. Kadhalika na mambo mengine watu wanaoyasema hayako hivyo. Watu wamehifadhi Qur'ani, mashindano yamefanyika, watu as-salaf walikuwa wanafanya hivyo, watu wanakaa wakatazamana, watu waliohifadhi Qur'ani wakishindana Qur'ani wanafanya. Labda kama italetwa kwa mambo mengine si ya uzushi, ikaletwa hili likaletwa hili, ikawekewa kadha, ikawekewa kitu kweli. Lakini kama watu wamekaa, hata hapa wanafunzi wako mtu kufanya mashindano ukawashindanisha Qur'ani, hakuna neno. Na hiyo imefanyika katika vitabu vya salafi, ukisoma watu walikuwa wanashindana ahadithi, pia watu wameshindana katika kuhifadhi ahadithi. Kwa hiyo wasichanganye watu wanapozusha jambo la bid'a wakataja vitu kama hivi wakavitaka kuchanganya ili wapate nafasi ya kuzusha mambo yao hapa. Haya mambo yapo wakifanya hata huko zamani watu katika karne tatu bora kifanyika, watu wamefanya hivyo. Kwa hiyo sunna ambayo utaona makhalifa wameifanya ni kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inakuwa ni miongoni mwa sunna zake. Wala yakunu fi dini wajiban, wala hakuna katika dini jambo la wajibu illa ma aujabahu, isipokuwa lile ambalo ameliwajibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala haraman, wala jambo la haramu illa ma haramahu, isipokuwa liloharamisha Mtume. Wala mustahabban, wala jambo la sunna illa mastahabbahu, isipokuwa lile alilopendekeza nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala makruhan, wala hakuna jambo la makruhu illa ma karihahu, isipokuwa aliloliona yeye karaha, alilolichukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala mubahan, wala hakuna jambo la halali illa ma abahahu, isipokuwa lihalalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini makhalifa hawakuleta wajibu, wala hawakuleta jambo la haramu lingine, wala hawakuleta jambo la sunna lingine wamezusha wao, wala hakuna jambo la karaha waliloleta wao. Yote ni yale yale aliyofanya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao wamekuja wameyafundisha kwa watu waelewe kama wao walivyoelewa kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hata wewe unaweza kwenda mahali leo kuna watu hawajui kwamba jambo hilo ni nini, ni makosa. Sisi tumetembea tumekwenda mara moja kwenda sehemu moja Musoma, Tanzania ni mbali Musoma, kuna ziwa wavuka upande wa pili huko. Kutoka katika dawa tunazungumza, tuna aya kwenye Qur'ani kwamba haifai kuwarithi wanawake kwa teza nguvu. Kuna baadhi ya makabila mtu akifa mtu kaka mtu yule mwanamke lazima aolewe na ndugu yake, hasa aliozaliwa naye mapacha. Ni lazima hivyo, si kwamba kuna masuala ya mahari na kuposa tena. We tayari ni mkewe yule, anakurithi ni mkewe, yani tayari. Si kwamba kuna mambo ya kupeleka posa, mambo kwa ndo tayari mkewe. Bali kuna makabila watu ni Waislamu hivi, mtu akifiliwa na mume Katika kuondoa nuksi kwamba apatikane mtu mzazi katika familia afanye naye uzinifu. Mpaka sasa wanafanya hivyo. Yako hivyo, wallahi ni hivyo. Ni hivyo wanafanyika hivyo. Kwamba inawezekana baba mtu kabisa au babu yake wa yule mume wake mtu mwanamke basi afanye naye zina, alafu ndo basi kule kufiwa atapata waume wengine, ndo hawafi au nini, basi mambo ya urongo na ushetani uko hivyo. Tukazungumza mambo hayo msikitini, bwana mmoja akasema huku ndo tunavyofanya. Tuko msikitini tuzungumza maneno hayo, na akazungumza hivyo akasema huku makabila huku wanafanya hivyo. Kwa mtu akifa mwanamke lazima atafanya uzinifu na mtu fulani katika kabila lake akae naye. Au wengine wanachagua familia kwamba huyu atalala na fulani, basi huyu ndio atakuwa atakaa naye kama wiki moja au siku tatu. Na wao pia wasema Waislamu na misikitini waingie wakiswali, na wakipata pesa pia hija wanakwenda. Lakini wanafanya nini? Na aya kwenye Qur'an, naambia haya aya hii hapa kwenye Qur'an, nyinyi msoma msahafu gani sasa mwingine? Au msahafu makadiani? Na Qur'ani aya iko wazi, kwa sababu ya ujinga, kwa sababu ya jahili. Na hayo yanafanyika. Kuna baadhi ya mambo yanafanyika pia miji hii, utakuta huku Pemba kuna baadhi ya mambo yanafanyika, sitaki kuyataja hapa sasa kwa leo, lakini kuna mambo yanafanyika tofauti kabisa, tofauti na Qur'ani ilivyo, lakini watu wanafanya. Na mtu kumwambia sema huu ndio utaratibu wetu, hivi ndio ulivyo, ndio utaratibu wetu. Kadhalika unaona ukienda miji ya Mombasa, huko miji ya Pwani, kuna watu wanafanya mambo pia, utakwambia huu ndio utaratibu wetu sisi, tukifanya shughuli yetu lazima tufanye hivi. Mpaka sasa watu watizamia mambo mangapi yanafanyika. Mtu aenda kuposa, inatazama jina la mume na jina la mke, herufi haziendani, ndoa hii haitodumu. Anabadilishwa jina mtu siku ya kuolewa. Anaweza kuwa anaitwa Fatima, akiangalia na mume, hata nimekuozesha Aisha. Aisha vipi? Sema jina lile haziendani herufi, ndoa yenu haitodumu. Tumeona mambo hayo. Mtu aenda kuposa, hata sisi tumeposa, mtu babu anaweza kuambia hapana, patakuwa na matatizo kidogo, lakini mtaendelea kuishi. Nenda zako bwana, matatizo ya wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alishazungumza mambo ya kufanya ndoa hazifungwi mfungo nane, si Unguja pia hazifungwi. Tangu wakati watu sisi kama mfungo nane hakuna harusi inayofanyika, hasa kwenye tarika Kadiria upate mtu akiposa hata siku moja, hakuna hivyo. Nini ndio mwezi ulioangamizwa watu wa nani? Na wengine kwamba hakuna siku ya Jumanne, yaumi nahsi mustamir, siku ya nuhusi hiyo hakuwa haifai hivyo. Watu watu wa Adi waliangamia. Sisi watu wa Adi sasa yatuhusu nini na habari watu wa Adi na si ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lakini kuna watu mfungo wa nane hakuna harusi inayofanyika, na wengine wasema mwezi wa Shawwal, na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ameoa mwezi wa Shawwal zaidi ya mke mmoja, zaidi ya ndoa yake moja. Ni sunna kuoa katika mwezi wa Shawwal, sunna. Lakini kuna watu makundi humu ya tarika asema kwamba mwezi wa Shawwal haifai kuoa. Sasa tutachukua ipi? Sunnatul khulafa'ir rashidin wa sunnat Mtume akasema fasayara ikhtilafan kathira. Kwa hiyo fa alaikum bisunnati, lazimianeni na mwenendo wa Mtume. Acheni na masala ya kwamba fulani alisema hivi, mzee fulani amesema kadha, amesema herufi haziendani, amesema ndoa iozeshwe wakati khatibu akipanda kwenye mimbari pale akianza tu assalamu alaikum, nimekuozesha. Hai Jumaa mtapata vipi sasa? Na Mtume sema mwenye kuacha Jumatatu kwa makusudi anaandikwa katika wanafiki. Na miji mingine Mombasa, miji ya Digo, kuna ndoa awali ya saa ya mwanzo yani. Ndoa pale mkitoka msikitini tu pale imamu anatoa salamu, assalamu alaykum warahmatullah, swala ya alfajiri pale, nimekuozesha, upatie hapo. Ukikosea ndoa hiyo haina kudumu. Basi mambo ya urongo mengi mengi, na Waislamu ndio wafanya. Inawezekana nyinyi mnazungumza mnajua mengi zaidi kuliko haya mnayosema, lakini yote kwa sababu watu wameacha mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika alimamu Salih al-Fullani anaitwa hivyo. Al-Fullani ni kabila, Al-Fullana kabila katika nchi ya Sudani. Hao wazee wake waliishi huko Sudani, ni Marabu asili yake, kwa kazaliwa huko, anasibishwa huko. Utaona katika vitabu andika qala al-Fullani, Fullani nisba anta Salih al-Fullani.
Bwana jina lake anaitwa hivyo. Anasema Sheikh Saleh Al-Fullani rahimahullah, wa inma yuqalu, na huwa pakisemwa sunnatu nabii sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakar wa Umar radhiyallahu anhum, inasemwa hivyo sunna za mtume, sunna za Abu Bakar, sunna za Umar, huwa inasemwa hivyo liyulama, ili ipate kujulikana anna nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam mata, amekufa, wa huwa alaiha, mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa na hali ya kuwa yupo juu ya sunna hiyo. Sio kwamba hizo ni sunna tofauti, sunna mtume tofauti, Abubakar na Umar tofauti, hapana. Inakusudiwa kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa akiwa katika sunna hiyo hiyo ya Abu Bakar na Umar, kwamba mtume alikuwepo katika sunna hiyo, anaijua na amefundisha hivyo. Wa ala hadha, na juu ya msingi huu, yambaghi, au na juu ya maana hii, yambaghi, inapasa an yuhmala hadithu alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin, ndiyo inapasa ifahamike hadithi inayosema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin, ifahamike kwa maana hii, na juu ya maana hii inapasa kufahamika hadithi inayosema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin, yani watu waielewe kwa maana hii kwamba ikisemwa hivyo inakusudiwa sunna ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anakufa mambo hayo pia yanajulikana katika dini, yapo na wanayo masahaba. Falaisa lilkhulafai sunnatun tuttaba'u, makhalifa hawana sunna nyingine zenye kufuatwa, illa ma kana alayhi rasulu sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa ni ile aliyokuwa juu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, sio kwamba wao wana mwenendo mwingine. Maneno haya yapo katika kitabu kinaitwa Iqadhu Himami Ulil Absar. Kadhalika maneno ya Ibn Hazm Al-Andalus rahimahullahu ta'ala, anasema وقال ابن حزم رحمه الله فإن الرسول صلى الله عليه وسلم، حقيقة متوم صلى الله عليه وسلم إذا أمر باتباع سنن الخلفاء الراشدين، hakika mtume sallallahu alaihi wasallama alipoamrisha au akiamrisha kufuata sunna za makhalifa wema, la yakhlu daruratan min ahdi wajhain, haiepukani amri hiyo kwa njia ya ulazima ya moja ya maana mbili. Hiyo amri ya mtume ya kufuata sunna za makhalifa haiepukani na moja ya maana mbili. Imma an yakuna sallallahu alaihi wasallam, ima iwe mtu awe mtume sallallahu alaihi wasallam abaha, ameruhusu an yasunnu sunanan, amewaruhusu wale makhalifa waweke sunna nyingine ghaira sunnatihi, isiyokuwa sunna zake. Fahadha, na jambo hili ma la yaquluhu muslimun, hakuna muislamu yote anayesema hivyo kwamba ati mtume amewaruhusu wale makhalifa wazushe sunna zao. Wakisema wa sunnati alkhulafai, na sunna za makhalifa, kwa maana wameruhusiwa kuzua. Hapana, hiyo maana hiyo sio. Kwa hiyo maana katika maana mbili hiyo sio, ibaki maana moja. Si kwamba wale wameruhusiwa wazue sunna zao wanazotaka. Wa imma, maana ya pili sasa, au iwe an yakuna, iwe amara Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha bittibaihim, kuwafuata wao makhalifa, fi iqtidaihim, katika kule kuiga kwao, bisunnati sallallahu alaihi wasallam, sunna za nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahakadha naqulu, kama hivi ndivyo tunavyosema sisi. Ibn Hazm anasema hivyo. Tunasema kwa maana Mtume alivyoamrisha kufuata sunna za makhalifa, kama vile amesema fuateni sunna za makhalifa, sawa, kwa vile ambavyo wao walinifuata mimi, kama vile ambavyo wao waliniiga mimi. Fa alaikum bisunnati, fuateni sunna zangu, wa sunnati alkhulafai rashidin, na fuateni sunna za makhalifa wangu wema waongofu, kama vile wao walivyonifuata mimi. Ndo maana yake, maana yake ni hiyo. Laisa yahtamilu hadha alhadithu, wala haina maana hadithi hii, haina maana wajhan ghaira hadha, Laisa yahtamilu hadha alhadith wajhan ghaira hadha aslan, wala hadithi hii haina maana nyingine isiyokuwa hii, wala hadithi hii haina maana nyingine isiyokuwa maana hii. Maana ya hadithi hii kwamba fuateni sunna zangu na sunna za makhalifa wangu, sawa, wema, zile sunna ambazo wao walinifuata mimi katika sunna hizo, na waigeni wao kama vile walivyoniiga mimi katika sunna zangu. Hiyo ndio maana ya hadithi hiyo. Kwa hiyo huo ulikuwa ni ufafanuzi kuhusu hadithi hii inayosema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Kadhalika pia tutasoma baadhi ya sifa zao wanazotofautiana na watu wengine. Mumayizati maana yake ni sifa ambazo ni tofauti na wengine. Baadhi mumayizatihim, baadhi ya sifa zao wanazotofautiana na watu wengine. Masahaba yani as-salaf walikuwa na sifa mbalimbali ambazo ni tofauti na watu wengine katika upande wa dini yao. Wa fil hadithi al-muttafaqi alayhi as-salaf hum khairul umma. Kwanza hiyo ni tofauti na watu wengine. Salaf wao ndio watu bora katika umma huu. Hauwezi kusema kwamba sisi ni bora kuliko wao, ni urongo, kwa sababu hadithi iko wazi. Kwa hiyo waliokuja baadaye wote, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, watakao kuja baada yao wote watakao wasema hivyo, rabbana, ewe Mola wetu, ighfir lana, tusamehe sisi, rabbana ighfir lana wa li ikhwanina, na ndugu zetu, alladhina ambao sabaquna bil imani, wametutangulia katika imani, ambao ni nani? Masahaba ndio waliotangulia. Sio ukasoma hivyo ukafikiri kaka yako yule wa kwanza katika familia ndio amekutangulia katika imani. Ah, huyo ndio, lakini pia inawezekana pia yeye wala hakuwa na Uislamu wa hivyo. Lakini watu wa kwanza wanaoingia kwenye aya hiyo ni nani? Masahaba ndio ndugu zetu waliotangulia katika imani. Kwa hiyo wao ndio watu bora katika umma huu. Kwa hadithi ile inayosema khairu ummati qarni, watu bora wa umma wangu ni wa zama zangu, watu wa zama zangu, wa karne yangu. Thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, tumetangulia kuitaja. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah anasema kuhusu hadithi hii, wa kullu man lahu lisanu sidqin, wa kullu man lahu lisanu sidqin, na kila mwenye kutajwa kwa khairi, wa kullu man lahu lisanu sidqin, na kila mwenye kutajwa kwa khairi, min mashhurin bi ilmin, aliye mashuhuri katika mambo ya elimu, au dinin, au katika dini, mu'tarifun, ni mwenye kukiri, bi anna khaira hadhihi al-umma, kwamba watu bora katika umma huu humu sahaba, ni masahaba. Mtu wowote anayetajwa kwa khairi na mtu wowote aliye mashuhuri katika dini ya Kiislamu na mtu wowote ambaye ana ilmu katika dini anakiri kwamba watu bora katika umma huu ni nani? Masahaba. Labda asiye na dini anaona kwamba watu wa shari masahaba, lakini mwenye dini haoni hivyo. Kwa hiyo jambo la kwanza kwamba wao wanatofautiana na watu wengine kwamba wao ndio watu bora katika umma huu. Jambo la pili, as-salaf hum afqahul umma, salaf ndio wajuzi zaidi wa dini katika umma huu. Afqahu ni watambuzi zaidi wa dini katika umma huu. Qala ash-Shafi'i rahimahullah, amesema al-Imam ash-Shafi'i rahimahullah, wa qad athna Allahu tabaraka wa ta'ala ala ashabi rasulillah sallallahu alayhi wasallam, hakika Allah hali ya kuwa ametukuka amewasifu masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Athna, amewasifu masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Tabaraka, hali ya kuwa ametukuka, wa taala, na amekuwa juu. Allah amewasifu masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam fil Qur'ani, ndani ya Qur'ani, wa Taurati, na katika Taurati, wal Injil, na Injil. Ukisoma Qur'ani aya ya mwisho sura al-Fath iko wazi, Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah, walladhina ma'ahu, na walio pamoja naye, ashiddau 'ala al-kuffar, ambao ni nani? Masahaba, wakali kwa makafiri, ruhamau bainahum, wenye kuhurumiana wao kwa wao, tarahum ruk'an, utawaona wao wakisujudu kwa pamoja, sujadan, Rukan, wakirukuu kwa pamoja, sujadan, wakisujudu kwa pamoja, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwanan, wakitafuta fadhila za Allah na radhi zake. Simahum fi wujuhihim, alama zao zipo katika mapaji ya nyuso zao, min athari sujudi, kutokana na athari ya kusujudu sana, wanaswali sana wao. Dhalika mathaluhum fi at-Taurah, huo ni mfano wao ndani ya Taurati. Wametajwa kwamba hao masahaba wa Mtume ni watu wana athari katika nyuso zao. Wa mathaluhum fil Injil, na wasifu wao, huo ndio wasifu wao ndani ya Taurati, na wasifu wao ndani ya Injil kazar'in, ni kama mmea. Kwa hiyo katika Taurati wamesifiwa na katika Injili wamefanya nini? Wamesifiwa. Addau ilaina, Al-Imam Shafi rahimahullah anaendelea anasema, addau ilaina sunana Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wametufikishia sisi sunna, mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao as-salaf masahaba wametufikishia sisi mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Washahaduhu, na wamemshuhudilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walwahyu yanzilu, na hali ya kuwa wahyi ukiteremka. Washahaduhu, na wamemshuhudilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walwahyu yanzilu, na hali ya kuwa wahyi unashuka, wakiwa wamemuona. Faalimu ma arada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakafahamu yale aliyokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu akiwaambia aya hii maana yake hivi, maneno haya maana yake hivi, Allah anawataka mfanye hivi, anawakatazeni jambo fulani. Kwa hiyo wakafahamu, faalimu, wakajua ma arada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yale aliyokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waarafu min sunnatihi, na wakafahamu sunna zake, ma arafna, yale tuliyoyafahamu sisi, wajahilna, na tusiyoyajua. Wao masahaba wameyajua mambo ambayo sisi tumeyajua katika sunna na tusiyoyajua, lakini wao walijua. Wa hum fawqana, na wao wako juu yetu, fi kulli ilmin, katika kila elimu masahaba wametuzidi. Wa hum fawqana fi kulli ilmin, na wao wametuzidi katika kila elimu, wajtihadin, na kila jitihadi, wa wara'in, sawa na kujichunga pia wao wametuzidi kwenye kujichunga, wa aqlin, na kwa akili wao wako juu yetu. Masahaba wako juu yetu kwenye kiakili, kielimu, katika kujichunga wao wapo juu yetu. Wa arauhum lana ahmadu, na rai zao kwetu sisi ni ndio rai nzuri. Angalia, huyu ni Imamu Shafi anasema hivi rahimahullah, rai zao masahaba kwetu sisi ndio rai nzuri, wa aula bina, na ndio bora kwetu sisi, min ra'yina, kuliko rai zetu, inda anfusina, kwenye nafsi zetu. Rai ya sahaba tunaitanguliza kuliko rai yetu. Walam nakhruj an aqawilihim, na tutoki nje ya kauli zao. Uislamu wetu tunaozungumza hatutoki nje ya kauli za masahaba. Wa in qala ahaduhum, na akisema jambo mmoja wao, walam yukhalifuhu ghayruhu, na hakupatikana wa kumpinga. Akisema jambo mmoja wao katika masahaba na hakupatikana yeyote wa kumpinga, akhadhna biqaulihi, tunaifanyia kazi kauli yake. Kwa hiyo sahaba akisema jambo wakakubaliana watu wote, hakuna aliyepinga, tutafanyia kazi kauli hiyo. Na lau kama masahaba wakisema wakapatikana wengine wamepinga, hawa wamesema hivi, hawa wamesema hivi, basi tunaangalia kauli iliyokuwa karibu zaidi na dalili ni ipi. Kuna yameendelea maneno yake anasema hivyo, lakini kwa ujumla kwamba hatutoki nje ya Uislamu wa nani? Masahaba, mafunzo yao. Kwa hiyo kuna dhambi gani kuwaambia watu jamani, tufuateni Uislamu kama masahaba? Tunaleta ugomvi vipi hapo? Hapo kuna kuzozana kwa namna gani? Tuzikeni kama walivyozika wao, twagombana vipi? Kwamba mtu atavikwa sanda mashuka matatu mwanamume, haya, ataoshwa mara tatu, sawa, ataswaliwa takbira nne, sawa, atazikwa, ataelekezwa kibla, wote tutafanana. Wewe ukija kusema tukitoka kuzika tukae siku tatu, waleta tabu wewe sasa. Wewe ndio unaleta tabu kwa sababu maswahaba hawakufanya. Lakini sasa tumuombea dua. Hata maswahaba pia dua wanajua kuliko wewe. Wewe utamshinda Mwarabu Mkureshi kwa dua? Tena amemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam dua anavyozijua.
Si dua hizi mtu kumsikitini ambiwa mtu atie dua wala hajui, akaomba dua ya kuingia chooni, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, dua ajua wapi? Eh? Dua wanazijua zaidi. Lakini je, ndivyo walivyofanya? Leo mwanamke akiwa katika eda utaambiwa hafai kuamkiwa. Kwa nini asiamkiwe? Anatakiwa avae nguo nyeusi tu. Alipata wapi? Haifai kumuona. Sasa ataishi vipi mtu huyo? Akimaliza eda anaambia hatakiwa ataogeshwa na mtu anayefanana naye kwenye umri, wamezaliwa pamoja, rika yao moja. Mmepata wapi? Na kanga mpya pia atafutwa kanga mpya kwa ajili ya kuoga toka eda. Sasa mambo kama hayo ukisema unasema kwamba wanapinga mambo ya zamani. Zamani ni enzi za Mtume, ndio zamani. Zamani ya Uislamu ni wakati wa Mtume, ndio zamani ya Uislamu. Ama zamani kabla ya kuwepo umeme, kabla ya kuwepo hapo kweli. Lakini zamani ya Uislamu ukitaka zamani ni wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio zamani. Kwa hiyo tutaangalia eda zilikuwa zakaliwa vipi, watu wakifanyaje wakifiliwa, mambo ya ndoa zao zilikuwaje, talaka zao zilikuwaje, kuuza, kununua. Tujifunzeni Uislamu. Kuna makosa mengi watu wanayafanya katika mambo hayo, biashara zao na mambo mbalimbali, mikataba yao wanaofunga huko, mambo mengi ya haramu yapo, kwa sababu watu hatukujifunza Uislamu aliotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliourithi maswahaba kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema al-Imam Ibn al-Qayyim akielezea al-qawlu fi jawazi al-fatwa bi athari as-salafiyya, kauli ya kufaa kutoa fatwa kwa athari walizoacha maswahaba. Inafaa kutolea fatwa kwa athari walizoacha masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in. Fi jawazi alfatwa, katika kujuzu kutoa fatwa, kutolea fatwa, yani kufaa kutoa fatwa bil athari salafiyya wal fatawa sahabiyya, kwa athari za kisalafi na fatawa za masahaba. Alikuwa anaelezea, je, mtu inafaa kutoa fatwa kwa jambo fulani walilofanya masahaba au jambo fulani walifanya wanafunzi wa masahaba, ukawaambia jambo hili alifai kwa sababu fulani fulani alisema kadha, jambo hili linafaa kwa sababu alifanya mtu fulani katika karne tatu bora. Je, kuhusu hilo ndio ufafanuzi akasema wa annaha aula bil akhdhi biha, na kwamba ni bora kuzifanyia kazi fatwa zao min ara'il mutaakhirin, kuliko kuchukua rai za wanawachuoni waliokuja baadaye, wafatawihim, na fatwa zao. Kufanyia kazi fatwa za as-salaf, masahaba na wanafunzi wao na wanafunzi wa wanafunzi wao, ni bora zaidi kuliko kufanyia kazi rai za wanawachuoni waliokuja baadaye. Wa anna qurbaha ila sawabi, na kwamba kuwa karibu na usawa, yani fatwa zao kuwa karibu na usawa, bihasabi qurbi ahliha, ni kwa kuzingatia ukaribu wa wale watu wake, min asri rasuli sallallahu alayhi wasallam, walivyokuwa karibu na zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani kwa kuwa wale watu wake walikuwa karibu na zama za Mtume, kwa hiyo na fatwa zao pia zipo karibu zaidi na kupatia kuliko watu waliokuja baadaye. Yani kila mtu anapokuwa mbali na zama za Mtume, ndio pia fatwa yake inapokuwa nini, iko mbali na kupatia. Ndio maana akasema wa anna qurbaha ila sawabi, na kwamba zile fatwa zao kuwa zipo karibu na kupatia, bihasabi qurbi ahliha, ni kwa kuzingatia ukaribu wa wale watu wake, fi asri rasuli, katika zama za Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo kila walipokuwa karibu na zama za Mtume, basi fatwa zao zipo karibu zaidi kuliko fatwa zinazotolewa na watu waliokuwa mbali na zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huwezi kuchukua fatwa iliyotolewa na mtu leo na fatwa iliyotolewa na mtu miaka 500 au miaka 400 na huko 1000, iko mbali. Labda hii sasa ikitakayepatie zaidi iangalie yule mtu wa zama zile alitoa vipi fatwa. Je, maswahaba walisemaje jambo hilo? Je, wanafunzi wao walisemaje? Hapo utakuwa upo karibu zaidi na kupatia katika usawa.
Ndio hivyo maneno yake yanakusudia hivyo. Wa kullama kana al-ahdu birrasuli aqraba, akaendelea akasema, na kila zama zinapokuwa zipo karibu zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallama, kana sawabu aghlaba, inakuwa kupatia ndio kuna nguvu zaidi. Kila zama za yule aliyetoa fatwa zinapokuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio kupatia kunakuwa kuna nguvu zaidi. Wa hakadha sawabu fi aqwalihim, na kama hivyo kupatia katika kauli zao, aktharu ni kwa wingi zaidi, mina sawabi fi aqwali man ba'dahum, kuliko kupatia kwenye kauli za waliokuwa baada yao. Wale watu wa mwanzo kauli zao kwenye kupatia ziko karibu zaidi na ni nyingi, kwa wingi zaidi kuliko watu waliokuja baadaye, ni mara chache kwao kupatia. Fa inna tafawuta baina ulumi almutaqaddimin, hakika asema tofauti iliyo baina ya elimu za watu wa mwanzo walmutaakhirin, na waliokuja baadaye, katafauti alladhi bainahum, kama tofauti iliyo baina yao, fil fadli, katika fadhila, wa dini na dini. Kama ilivyokuwa maswahaba wametuzidi kwenye dini na fadhila zao wametuzidi, basi pia ndio tutapokuwa tuna mapungufu katika upande wa elimu yetu pia na fatwa zetu pia, wao wametuzidi pia. Hayo ndio maneno ya Imam Ibn al-Qayyim. Kadhalika as-salafu a'lamu bil-Qur'ani al-Karim, salaf wanaijua zaidi, ni wajuzi zaidi wa Qur'ani tukufu, li'annahu nazala bilisanihim, kwa sababu imeshuka kwa lugha yao Qur'ani. Wa hum afsahu al-arabi lisana, na wao ndio Waarabu walio mafasaha zaidi kwa lugha, na wao masahaba ndio Waarabu walio fasaha zaidi kilugha, kwa sababu Waarabu wana lugha mbalimbali, lakini Makureishi ndio fasaha zaidi kwa Waarabu wote. Wale Makureishi ndio mafasaha zaidi. Kwa hiyo wahum, na wao as-salaf, afsahu al-arabi, ndio Waarabu walio mafasaha lisanan, kwa lugha yao ni fasaha zaidi kuliko Waarabu wengine. Walidhalika, kwa sababu hiyo, lam yabtadi'u fi dinihim shay'a, hawakuzusha katika dini yao bid'a yoyote, kwa sababu ni watu ile lugha walikuwa wanaijua zaidi ya Qur'ani. Kwa sababu mara nyingine watu wanakosea katika dini kwa sababu ya kutojua kufahamu ile lugha iliyotumika. Wanaweza kuitafsiri aya tofauti au hadithi tofauti kwa sababu ya uchache wa lugha ya Kiarabu. Mara nyingine inachangia hiyo pia. Kwa hiyo kila mtu anapokuwa ni mchache katika lugha ya Kiarabu kutojua, na makosa pia yanakuwa mengi. Na mifano iko mingi tu ya kutoa katika hilo, watu wanaelewa vibaya. Na hayo Alimamu Suyuti rahimahullah anasema, waqad wajadtu salafa, nimewapata as-salaf kabla Shafi'i, kabla ya Alimamu Shafi'i, asharu, wametaja ila ma ashara ilaihi, wamelitaja lile ambalo amelitaja Alimamu Shafi'i. Maneno haya nitatoa ufafanuzi kidogo afu nitayasoma tena. Imamu Shafi'i rahimahullah ana maneno yanasema hivi: ma jahila an-nasu wala ikhtalafu illa litarkihim lisana al-arab. Chini huko nimeandika maneno hayo. Ma jahila an-nasu, watu hawakuwa wajinga wa dini, wala ikhtalafu, wala ikhtilafiana katika dini, illa litarkihim lisana al-arab, isipokuwa kwa kuacha kwao kujifunza lugha ya Kiarabu. Hayo ndio maneno ya al-Imam Shafi. Watu wamekuwa wajinga katika dini na wamekuwa wameikhtilafiana sana katika dini kwa sababu ya kuacha kujifunza kwao lugha ya Kiarabu. Wameibeza lugha ya Kiarabu, watu wataka Kiingereza ndio cha kupatia pesa. Lugha ya Kiarabu haina pesa ya nini? Mtu anaweza kumwambia mwana hata ukisoma alafu inakuwa nini? Inakuwa nini? Sina kuwa dini. Huwezi mtu kumwambia maneno hayo. Na hapo ndipo watu mlipopigwa kama watu hawapajui ni hapo walipoacha misingi ya dini yao, ndio hapo watu walipofeli. Kwa hiyo mtu akijifunza dini hana la kufanya. Tunayo mengi tu ya kufahamu, bali hiyo dunia ndio tuijua zaidi. Ukijifunza dini utajua haramu, utajua hii halali, utajua. Sasa tutajuaje mambo hayo? Huko skuli kuna haramu. Mtu nani aliyesoma hapa hata afike PhD ameambiwa hii ni haramu? Niambieni, mmesomesha wapi? Hiyo riba yaambiwa faida. Haya, ona kazi. Sasa Qur'ani sema la taakulu riba, maana msile faida, ndio hivyo. Hapana. Kwa hiyo watu kuacha kujifunza lugha ya Kiarabu na dini kuiacha kujifundisha kwa umakini kabisa, ikawa mtu anagusa juu juu tu ya kufanya mitihani huko skuli, hapo ndio penye kufeli, ndio penye matatizo.
Kwa hiyo Imamu Shafi'i rahimahullah ana maneno haya. Sasa huyu Imamu Suyuti anasema mimi nimewapata watu as-salaf kabla ya Shafi wamesema kama hivyo. Ndio maana yake. Ndio maana akasema waqad wajadtu as-salafa, nimewapata mimi as-salaf kabla Shafi'i, kabla Imamu Shafi'i, asharu, wametaja ila ma ashara ilaihi, lile ambalo amelitaja yeye Imamu Shafi'i. Lipi hilo? Min anna, ya kwamba sababa libtidai, sababu ya kuzusha bid'a, aljahlu bilisani al-arab, ni kuwa wajinga, yani watu kuwa wajinga wa lugha ya Kiarabu. Sababu ya kuzusha bid'a ni watu kuwa wajinga wa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ndio ile tukasema as-salaf a'lamu bil-Qur'an, wao wanajua zaidi kwa sababu wanajua nini? Lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo kila ukiwa mjinga wa lugha ya Kiarabu, ndio unapokuwa mjinga wa kufahamu Uislamu. Hiyo Qur'ani utaelewaje? Hadithi utazielewaje? Kwa hiyo hayo ndio maana ya maneno hayo. Kadhalika as-salaf a'lamu bitafsiri al-Qur'an, as-salaf wao ni wajuzi zaidi wa tafsiri ya Qur'an, wanajua zaidi tafsiri ya Qur'an. Li'annahum, kwa sababu wao a'lamu bilughatihi, wanaijua zaidi lugha ya Qur'ani, wa ahrasu ala ma'rifati tafsirihi, na wao masahaba walikuwa na pupa zaidi ya kufahamu tafsiri ya Qur'ani, walikuwa wanapupia sana, wa hifdhihi, na kuhifadhi hiyo Qur'ani, wa taallumihi, na kujifunza hiyo Qur'ani. Walihadha, na kwa sababu hiyo, kana min ahsani turuqi tafsiri alquran, imekuwa katika njia miongoni mwa njia nzuri ya kutafsiri Qur'ani, baada alqur'ani bilqur'ani, baada ya Qur'ani kwa Qur'ani, kwa sababu aya inatafsiriwa na aya nyingine. Kwenye Qur'ani utakuta aya hii inatafsiriwa na aya hii, kama vile aya alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin, sawa, wale walioamini na hawakuchanganya imani yao na dhulma. Walam yalbisu imanahum bidhulm, neno dhulma masahaba hawakulifahamu, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhulm, nani adhulumu nafsi yake? Maana sote tunadhulumu. Atakayepata amani siku ya kiyama, ulaika lahumul amnu, atapata amani, wa hum muhtadun, na ataongoka yule ambaye hakudhulumu nafsi yake. Masahaba wakasema nani asiyedhulumu nafsi yake? Akawasomea aya nyingine, alam tasma'u qawla ile Luqman libni, Luqman alivyomwambia mwanawe, inna shirka la dhulmun adhim, shirki, ushirikina ndio dhulma kubwa. Kwa hiyo maana ya dhulma hapa ni nini? Ushirikina. Yule ambaye ameamini na kuchanganya imani yake na nini? Ushirikina, amekufa bila ushirikina, huyo atapata amani siku ya kiyama. Kwa hiyo aya hii imetafsiriwa na aya hii, dhulma ya huku na dhulma ya huku ndo tafsiri yake ambayo ni shirki. Kwa hiyo ipo tafsiri ya Qur'an kwa Qur'an, sehemu nyingi tu ayat kwenye Qur'an ziko hivyo, tafsiriwa na ayat nyingine. Kwa hiyo baada ya tafsiri ya Qur'an kwa Qur'an, wa baada ya tafsiri ya Qur'an bisunna, na baada ya kutumia tafsiri ya Qur'ani kwa hadithi, imekuja aya na tafsiriwa na nini? Na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ufafanuzi wa swala, mfano kama hayo swala ikafafanuliwa, dhuhuri raka 4, alasi nafasi kali kwenye Qur'ani imekuja wa aqimus sala, simamisheni swala. Lakini swala simamishwa vipi? Mtume ataelezea mambo ya swala au wudhu, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn. Mtume sallallahu alayhi wasallam anafahamisha, umeelewana namna ya kuosha uso, fahamisha mara tatu zimekuja kwenye sunna, mara mbili, mara mbili, mara moja, ufafanuzi anaotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo baada ya tafsiri hizo, tafsiri inayofuatia ya tatu huwa tafsiru bi aqwali sahaba wat tabi'in, ni tafsiri ya kauli za masahaba na tabi'in. Usikia aya hii sasa, qala Ibn Abbas, Ibn Abbas amesema hivi, anafafanua tafsiri ya sahaba inatolewa bali. Qala Mujahid, Mujahid ni mwanafunzi wa Ibn Abbas katika tabi'in. Qala Mujahid, Mujahid amesema kadha wa kadha wa kadha. Kwa hiyo utakuta ni miongoni mwa tafsiri bora baada ya Qur'ani kwa Qur'ani na Qur'ani kwa hadithi, ni tafsiri ya Qur'ani kwa kauli za nani? Masahaba na tabi'in, kwa kauli za as-salaf. Qala al-Hakim rahimahullah, amesema al-Imam al-Hakim rahimahullah, liya'lama talibu hadha al-ilm, na ajua yule mwenye kujifunza elimu hii, elimu ya dini, Na elimu ya hadithi. Na ajue yule mwenye kujifunza elimu hii ya hadithi, anna tafsira as-sahabi, kwamba tafsiri iliyotolewa na sahaba alladhi shahida alwahya, ambaye ameshuhudilia wahi ukiteremka, tafsiri iliyotolewa na sahaba alladhi shahida alwahya watanzil, ambaye ameshuhudilia wahi na at-tanzil na kushuka kwa Qur'an, inda shaykhaini, mbele ya Bukhari na Muslim, hadithun musnadun, anaizingatia kuwa ni nini? Hadithun musnad. Hadithun musnad maana yake nini? Hadithi ambayo imeungana sanadi yake mpaka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana anakusudia tafsiri inayotolewa na sahaba, Bukhari na Muslim wanaizingatia kwamba tafsiri hiyo imetoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile hadithi iliyoungana mpaka kwa Mtume. Hata kama Mtume hakusema maneno kama hayo, lakini maana ile inayotolewa imetoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Marfu'un hukm, yani hukumu yake inakuwa marfu'un hukman, hukumu yake ni marfu. Anakusudia Imam Bukhari na Muslim wakiipata tafsiri iliyotolewa na sahaba fulani, wanaizingatia kwamba tafsiri hiyo maana hiyo imetoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo tafsiri aliyozungumza sahaba, maana hiyo imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Sababu wao tafsiri yao inazingatiwa as-salaf. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma lilkhawarij, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma aliwaambia makhawarij, jitukum min indi ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nimekujieni mimi kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa ilikuwa wakati wa Ali bin Abi Talib, kuna kundi lilitokea likamkufurisha Ali na masahaba wengine makhawarij. Ali bin Abi Talib akamtuma Ibn Abbas akajadiliane nao wale wana hoja gani? Ndio amekwenda akawaambia, mimi nimekujilieni, nimetoka kwa maswahaba wa Mtume ndio walionituma sallallahu alaihi wasallam nije kuzungumza na nyinyi. Lakini akawaambia, walaysa fikum minhum ahadun, na hakuna miongoni mwenu yeyote katika wao, na hakuna miongoni mwenu nyinyi yeyote katika wao maswahaba, yani upande wenu hakuna sahaba hata mmoja. Wa alaihim nazala alquran, na juu yao wao maswahaba ndio imeteremka Qur'an. Sasa nyinyi Qur'an ikiteremka hamkuwepo, na upande wenu hakuna sahaba hata mmoja, nyinyi mtapatia vipi? Yani kama na tuwasimamishia hoja hivyo. Wa hum a'lamu bita'wilihi, na wao masahaba wanajua zaidi tafsiri yake hiyo Qur'ani kuliko nyinyi. Upande wenu hakuna sahaba hata mmoja, na wao Qur'ani imewashukia wao, na wao wanajua zaidi tafsiri yake. Kwa hiyo itakuwa nyinyi ndio mko katika makosa. Anawasimamishia hoja kwa nini masahaba? Kwa sababu wao wanajua zaidi Qur'an. Aqwalu ulama'i al-umma wa a'immatiha, qawli za maulama wa umma huu na maimamu wake, wakielezea kuhusu watu kufuata mwenendo wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kauli za maulama na maimamu wa umma huu katika kuwasifu as-salaf. Inna min shi'ari ahli sunna, hakika miongoni mwa alama za ahli sunna, bayana idhami manzilati sahaba, ni kubainisha ukubwa wa nafasi ya masahaba. Katika alama za ahli sunna ni kubainisha ukubwa wa cheo au nafasi ya masahaba wa salafi salih indahum, na watu wema waliotangulia mbele zao, na ni watu wa sunna mbele zao wanalibainisha jambo hilo. Hatta saru yadhkuruna dhalika, mpaka wamekuwa wanalitaja hilo, min jumlati aqaidihim, miongoni mwa itikadi zao. Yani miongoni mwa itikadi za ahli sunna ni wanawataja masahaba. Jambo limekuwa kubwa kwao mpaka as-salaf wanawataja kwa hivyo, ni miongoni mwa itikadi. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah, amesema al-Imam Ahmad rahimahullah, usulu sunnati indana, misingi ya sunna kwetu sisi, misingi ya sunna katika kufuata dini yetu, miongoni mwa misingi na mafunzo tuliyopata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, at-tamassuku, Ni kushikamana bima kana alayhi, ni kushikamana bima kana alayhi, na yale waliokuwa juu yake ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kushikamana na yale waliokuwa juu yake masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam, yale waliokuwa nayo wao wanayafanya na sisi kushikamana nayo ni miongoni mwa misingi ya sunna itikadi. Yani miongoni mwa misingi ya itikadi yetu ni kuyafanya yale walioyafanya masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, waliqtida'u bihim, na kuwafuata wao, kuwaiga wao, watarkul bid'i, na kuacha bid'a. Miongoni mwa misingi ya itikadi yetu ni hilo. Kadhalika qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, sahaba Ibn Mas'ud anasema, man kana minkum mutaassiya, yeyote miongoni mwenu anayetaka kuiga, falyataassa bi ashabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, basi na awaige masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam, fa innahum, kwa sababu wao, kanu, walikuwa, abarra hadhihi al-ummati quluba, kwa sababu wao walikuwa ni watakasifu zaidi katika umma huu kwa mioyo, walikuwa mioyo yao imetakasika zaidi kwa watu wa umma huu kuliko watu wote wa umma huu. Kanu, walikuwa, abarra, watakasifu zaidi, min hadhihi al-umma, katika umma huu, quluban, wa mioyo, kwa maana mioyo yao imetakasika zaidi kuliko watu wote wa umma huu. Wa a'maqaha ilma, na walikuwa ni a'maqa, wajuzi zaidi wa ilmu. A'maq ni kitu kukijua kwa ndani kabisa, kukijua kwa umakini. Ni watu waliozama kielimu. Wa aqallaha takallufa, na ni watu wachache mno wa kujikalifisha, hawakuwa kujikalifisha mambo katika dini. Wa aqwamaha ilma hadiyan, na wamenyooka zaidi kwenye uongofu, kwa uongofu wao masahaba walikuwa wamenyooka zaidi. Wa ahsanaha hala, na wazuri zaidi kwa hali zao za utekelezaji wa dini yao na kumwogopa Allah. Qauman, walikuwa ni watu ambao ikhtarahumullahu ta'ala, amewachagua wao Allah ta'ala hali ya kuwa ametukuka, lisuhbati nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, ili kusuhubiana na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Ni watu maalum aliwachagua wasuhubiane, wawe marafiki wa mtume wake. Fa'rifu lahum fadlahum, zitambueni fadhila zao, basi zitambueni fadhila zao. Wattabi'uhum fi atharihim, na wafuateni katika athari zao. Wattabi'uhum fi atharihim, na wafuateni katika athari zao. Athari ni yale walioyafanya wakayaacha katika matendo yao, ndio athari. Fa innahum, kwa sababu wao, kanu, walikuwa, ala alhuda almustaqim, walikuwa juu ya mwongozo ulionyooka. Kwa sababu wao walikuwa juu ya mwongozo ulionyooka. Hizi ni akwali zinatilia nguvu watu kufuata mwenendo wa nani? Wa masahaba. Kauli ya tatu ni ya sahaba mwingine Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu, mtunza siri wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Hudhaifa ibn al-Yaman, amesema Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu, ittaqullaha, mcheni Allah, ya ma'shara al-qurra, enyi kundi la wasomaji wa Qur'ani, mcheni Allah. Wa khudhu tariqa man kana qablakum, na ifuateni njia ya waliokuwa kabla yenu. Wa khudhu tariqa man kana qablakum, na ifuateni njia ya waliokuwa kabla yenu. Fala amri, ninaapa kwa umri wangu, lakini inakuwa ni neno tu, lakini sio kiapo cha hakika, maana haifai mtu kuapia kwa Umri wake, lakini neno Waarabu tu walikuwa wanalisema, lakini wakisema la amri kama na hapa kwa umri wangu, lakini sio kiapo, haikusudiwi kiapo cha uhakika. La in ittaba'tumuhu, lao mkiifuata njia hiyo, la in ittaba'tumuhu, lao mkiifuata njia hiyo, laqad sabaqtum sabqan ba'ida, mtakuwa mmetangulia kutangulia kwa mbali kabisa, yani mtawapita watu mbali mkiwa mtafuata njia ya masahaba, mtawazidi watu wengi sana. Wa la in taraktumuhu, na lau mtaiacha njia hiyo, yaminan wa shimala, mkaenda kuliani na kushotoni, mstake Uislamu kama walionao masahaba, mkatafuta Uislamu mwingine wa huku, mkaenda kulia na kushoto, laqad dalaltum dalalan ba'ida, mtakuwa mmepotea upotevu wa mbali sana. Mmepotea, yani Uislamu wao na nyinyi mtakuwa mko mbali sana na Uislamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo yenu yote, mtu anaamka mpaka analala, hakuna jambo amefanya ampatia Uislamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala zina makosa, funga, zaka. Leo wanawake wengi katika Uislamu wana masiku ya kulipa ya Ramadhani zaidi ya ngapi sijui, ukitembea kawaida tu utasikia mtu anauliza swali, je, hii Ramadhani ya tatu hajui afanye nini? Je, ukifa? Kama tulivyozungumza mara kwa mara, utakuta mwanamke umeingia muda wa swala wa kuswali adhuhuri au alasiri, amechelewesha nusu saa adhuhuri mpaka saa 8 hajaswali, akaingia katika hedhi. Akiingia katika hedhi, swala ile inabidi ailipe akitoharika, kwa sababu ilikuwa wakati swala inaingia yeye katika watu wanaowajibika kuswali, lakini watu hawaelewi pia. Kadhalika katika kuzaa pia tunazungumza jana, pia nimezungumza jambo hilo kwamba mtu amepata uchungu wa kuzaa, imetangulia damu, lakini alipokwenda kwenye kuzaa hakuzaa, akarudishwa tena nyumbani. Yani sio damu iliyofuatiliwa na kuzaa, kwa maana damu ile haina hukumu, sio nifasi, ni damu chafu. Sasa huenda mtu imetangulia damu siku mbili, amelazwa mtu hajaswali, ana akili zake, lakini anaona kwamba labda damu hii ni nini ya nifasi, alafu baadaye hakuzaa, daktari asema huyu arudi nyumbani kama wiki moja aje tena. Sasa ile damu ile hukumu yake ni nini? Ni damu chafu, sio nifasi. Swala alizoacha zile siku mbili atakiwa aziswali. Sasa ni mambo yanatatiza yapo, na inawezekana ikawa tunaeleza hivi mtu ikawa ameshamtokezea, lakini utaona kwamba umuhimu wa watu kujifunza elimu sahihi ya Uislamu. Lakini tukisema tukhalifu tufanye Uislamu tunaotaka sie, ndio yatatukuta hayo, tutaondoka kwenda kwa Mola wetu, mambo mengi tumekosea na tumeyaharibu. Tayib, kadhalika kauli ya Umar ibn Abdul Aziz kauli ya Umar bin Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala anasema sanna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ulatu al-amri min ba'dihi sunana. Mtume sallallahu alayhi wasallama na viongozi waliokuja baada yake wameweka mifumo. Sanna Mtume sallallahu alayhi wasallama na wale viongozi waliokuja baada yake, sanna, wameweka mifumo, sunana. Al-akhdhu biha, kuifanyia kazi mifumo hiyo au kuifuata mifumo hiyo, ittiba'u likitabillahi ta'ala, na kukifuata kitabu cha Allah ta'ala. Ukiifanyia kazi mifumo aliyoweka nani? Mtume na makhalifa waliokuja baada yake, utakuwa basi umefanyia kazi kitabu cha Allah. Laisa li ahadin min al-khalqi taghyiruha, haifai kwa yeyote katika viumbe, haifai kwa yeyote katika viumbe kuigeuza mifumo hiyo aliweka mtume na aliweka nani? Viongozi waliokuja baada yake, makhalifa. Usigeuze, wala tabdiluha, wala kuibadilisha. Tekelezeni Uislamu mlioukuta kwa maswahaba, msibadilishe wala msigeuze. Man ihtada biha Fahuwa muhtadin, yule atakayefuata, man ihtada biha, atakayeongoka kwa miongozo hiyo, au mwenye kuifuata miongozo hiyo, fahuwa muhtadin, huyo ameongoka, huyo ataongoka. Waman istansara biha, na mwenye kutaka kunusuriwa kwa miongozo hiyo, fahuwa mansurun, basi huyo atanusuriwa. Omba nusra, wewe mtegemee Allah kwa kufuata Uislamu sahihi, Allah atakunusuru. Waman tarakaha, na mwenye kuiacha mifumo hiyo, ittaba ghaira sabili almu'minin, atakuwa amefuata isiyokuwa njia ya masahaba. Wa wallahu Allahu ma tawalla, na Allah atamuongoza huko alikoelekea. Wa aslahu jahannam, na atamuingiza katika jahannam kwa sababu ameacha njia ya masahaba. Wasaat masira, na ubaya ulioje wa marejeo ni hiyo njia, ni hiyo jahannam, na ubaya wa mahali pa kufikia ni hiyo jahannam. Na ndio maana al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah anasema kana Malik ibn Anas, alikuwa Imamu Maliki, Malik bin Anas, wa ghayruhu, na wengine min al-a'imma, katika maimamu, Imam Malik na maimamu wengine, yastahsinunahu, wanayaona mazuri maneno hayo, wayuhadithuna bihi daiman, na wakiyasema maneno hayo daiman. Maneno gani? Maneno yale ya nani? Ya Umar. Maneno ya Umar, hatukuyataja maneno ya Umar hapo, yale ya Umar ibn Abdul Aziz. Imam Malik alikuwa sana anayakariri maneno hayo, anayasema sana maneno hayo. Sanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anapenda sana kuyasema maneno hayo, kama vile anawakumbusha watu wasifanye nini, wabaki katika miongozo iliyowekwa na mtume na makhalifa. Ai bikalami Umar almutaqaddim, walikuwa wanayaona mazuri maneno hayo na wanayasimulia sana maneno hayo ya Umar yaliyotangulia. Qala al-Imam al-Auza'i rahimahullah, al-Imam al-Auza'i anasema isbir nafsaka ala sunna, isubirishe nafsi yako juu ya sunna, baki katika sunna, ilazimishe nafsi yako ifuate sunna. Waqif haithu waqafa alqaum, nasimama pale waliposimama watu ambao ni maswahaba, walipoishia na wewe ishia hapo hapo. Wasluk sabila salafika salih, na ifuate njia ya wema wako waliotangulia. Fa innahu yasauka ma wasi'ahum, hakika yatakutosha wewe yale yaliyowatosha wao katika dini. Sio kwamba kuna jambo katika dini ukiwafuata masahaba utolijua, yatakutosha yaliyowatosha wao. Waqul bima qalu, nasema kwa yale waliosema wao, zungumza yale waliozungumza masahaba. Wakufa amma kafu, najizuilie yale waliojizuilia yao, yaache walioyaacha wao. Ukiona ile wameliacha masahaba na wewe liache. Walau kana hadha khaira, na lau ingelikuwa hili ni khairi, kufanya hivyo ni khairi, yani ukalifanya jambo aliloliacha wao ni khairi, ma khussistum bihi, msingehusishwa nalo nyinyi kulijua, wao wakawa hawalijui. Lao ingelikuwa hilo mnalotaka kulifanya nyinyi ni khairi, alafu masahaba hawalijui, basi msingelijua nyinyi pekee yenu, wangejua wao kwanza. Kwa sababu katika dini hii huwezi kulijua jambo wewe, wao wakawa hawakulijua. Masahaba wote hawalijui, ukalijua wewe wa zama hizi, si kweli, hilo halimo katika dini. Lao ingelikuwa hilo ni khairi, basi msingehusishwa nalo nyinyi, wangelijua wao pia. Duna aslafikum, msingehusishwa nalo nyinyi bila kulijua wao wema wenu waliotangulia. Qala Ibn Hazm rahimahullah, amesema Ibn Hazm rahimahullah, as-sahabatu kulluhum min ahli jannati qat'an, masahaba wote ni watu wa peponi bila shaka yoyote, kaukata kabisa. Qala Allah ta'ala, amesema Allah ta'ala, wa kullan wa'ada Allahu alhusna, wote hao Allah amewaahidi pepo. Qur'an inasema hivyo. Qala al-Imam Abu Zur'at ar-Razi, namalizia, amesema al-Imam Abu Zur'at ar-Razi rahimahullah, idha ra'aita ar-rajula, ukimuona mtu yeyote yule, yantaqisu ahadan min ashabi rasulillah, anamtukana mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa'lam annahu zindiqun, basi fahamu kwamba mtu huyo ni mzandiki. Jua kwamba huyo ni mzandiki, ni mtu ambaye anaingia katika Uislamu na kuubomoa. Mzandiki adui wa Uislamu, Mnafiki, tofauti ya mnafiki na mzandiki, mnafiki anaingia katika Uislamu ili kuubomoa Uislamu kwa ndani. Sawa? Tofauti na mzandiki, wote wanafiki. Yaani huyu mzandiki na huyu mnafiki, mzandiki anakuwa nje, lakini mnafiki anakuwa ndani, anaingia ndani ili abomoe Uislamu kwa ndani. Kwa hiyo inshallah tushike na haya, itabaki sehemu moja ya mwisho, faida za watu kufuata Qur'an na Sunna. Yale tuliyosema yametosha, watu wayazingatie hayo, lakini ujumla wa maneno yetu ni kwamba tunatakiwa sisi Uislamu wetu uwafikiane na Uislamu wa watu wa mwanzo. Tunapozifanyia kazi aya za Qur'ani, ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama zisitoke nje na vile walivyoelewa wale watu wa mwanzo katika karne tatu bora, kama maneno ya Imam Shafi alivyosema rahimahullah, wao kiakili wako juu, kielimu wako juu, katika kujichunga wako juu. Kwa hiyo wao ndo waangaliwe katika ufahamu wa dini hii. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaykum.